Kuna yamin na yasar siku zote, wewe ndio uko yamin. Twende kazi, bismillah.
Okay.
Kiongozi, habari yako?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana. Watu wanakujua kwa vitu vingi sana, waoneshe kwanza watu ni nani.
Mimi leo tuko hapa katika dini, lakini tunapokuwa katika dini tuna viongozi wetu wa serikali, tuna viongozi wetu wa dini, lakini vyema katika uongozi wa dini hapa tunaye shekhe wetu Mufti Mkuu, anaweza akazungumza.
Naam, ndugu zangu Waislamu, leo tuko hapa katika kuadhimisha kaswaida mbalimbali ambazo tunampokea mgeni, walillahi alhamdu, mgeni kashafika. Na basi mimi niseme tu kwamba katika hili, ndugu zangu Waislamu, wanapokuja mgeni sehemu yenu, basi mkirimuni, na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kumkirimu. Mimi kama mufti wa Tanzania niseme tu kwamba mgeni kutoka Morocco, ahlan wasala, Mwenyezi Mungu amekuwezesha kufika katika ardhi hii ya Tanzania, basi ni vyema kujivunia sisi Waislamu, ni vyema kumkarimu mgeni wetu, na ni vyema kuwa naye bega kwa bega mpaka atakapoondoka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Watu wamemjua sasa tuko na nani. Tuambie unajisikiaje katika usiku wa leo?
Mimi najisikia vizuri sana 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 kwa sababu sehemu kama hizi, unajua katika dunia kuna vitu ambavyo ni vizuri kuvikimbilia, na tunapozungumza vizuri kuvikimbilia ni sawa sawa na kama hivi vitu vya dini. Unapoondoka katika nchi yetu, katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, jambo kubwa ambalo unakumbana nalo ni swala la dini yako wewe umeitumiaje ulipokuwepo katika ardhi, katika kipindi uko uhai, na ni vipi ambavyo umeishi na wenzako vizuri. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi na wenzetu vizuri kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika aya zake kwamba watasmu bihablillahi jami'an wala tafaraku, tushikamane Waislamu katika kamba Mwenyezi Mungu wala tusifarakiane. Tukishikamana katika mambo mema na mambo yenye maana kama hivi, tunakutana, tunazungumza, tunakumbushana, basi heri, tunafurahia kama hivyo kaswaida, Mwenyezi Mungu anajalia.
Mwisho la kumwambia ambaye amekosa usiku huu.
Ambao umekosa usiku huu, ndugu zangu Waislamu, kwa wasanii wenzangu na hata wasio kwa wasanii ambao ni Waislamu, kuna mambo mazuri sana tunajifunza. Unajua dunia sasa hivi ni kijiji, tunaona waimbaji wengi lakini hatuwafahamu. Kwa hiyo
Tunakulala duniani hapa heno heno kwa raha zetu, au sio? Huku mambo yanakwenda vizuri sana, kwenye dini ndo kwenyewe heno heno. Halu, nawapenda.
Asante.
Asante sana.
Shukrani sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.